Karibu sana, tuliendelea vizuri na mdahalo na tulikuwepo kwenye maswali na majibu.
Asante sana. Na sawa sawa,
Kuna maswali tumeulizana hapa na nafikiri yalishindikana tutayaleta kwako,
ndio, karibuni sana.
lakini tumeendesha mjadala vizuri kabisa.
Kwanza niwashukuru katika hatua hiyo. Wangapi ambao mmeelewa somo jamani? Maana hapa kuna kujiombea na kuwepesisha machache yanayokukabili. Lihifadhi na ulitunze, kwa sababu tumeeleza wazi kwamba katika hitma tunapoelekea kuhitimisha somo la leo, basi kutakuwa na maswali na majibu. Lakini kama tulivyoweza kutoa ahadi, ndugu zangu wanajadi, nimewaahidi leo tutaweza kuzungumzia juu ya habari ya elimu gani?
Elimu ya viumbe.
Elimu ya viumbe. Maana nimesikia mkizungumzia juu ya habari ya majibu au maombi na faida za maombi. Sasa wakati tutakapokuwa tukifanya somo hili la viumbe, najua mtaweza kuendelea kujifunza zaidi, kwa sababu katika kuishi kwetu ni wazi kwamba kuna baadhi ya mengi tuliambiwa yasivyo. Nikisema yasivyo, si inaeleweka? Jamani, naeleweka vizuri? Maana mara nyingi nimekuwa nikieleza wazi kwamba Mungu ametuumba tuishi kwa wepesi, na ugumu wa maisha unatokea kwa sababu tumekiuka mema ya kuishi. Na endapo kama tutaendelea kukiuka mema ya kuishi, si pekee ugumu wa maisha utakaokuwa katika upande wetu, bali pia hata uwiano wa uishi wetu utatoweka. Juzi nikiwa naongea na chief nilimuelewesha, nikasema wazi kwamba endapo kama tutaendelea kukosea na kukosea na kukosea, na tukiendelea kukoseshwa na viumbe walio asili yetu, basi maana yake sisi tutatoweka. Viumbe wengine wataendelea na jukumu la kujukumia machache ambayo yanawahusu katika kuishi kwao. Nikatoa mfano ulio wazi juu ya habari ya mijusi dinosaur ambao mpaka leo ipo katika maonesho ya Ujerumani, ikiwa imetokea ndani ya Tanganyika iliyo Tanzania kwa wakati huu, huko maeneo ya Lindi, ambapo waliokota mjusi wenye uwezo wa urefu wa hali ya juu sana, ambao wamekuwa wakizungumzia juu ya habari ya nini? Dinosaur. Lakini sasa hivi hiyo mijusi, ndugu zangu, kuna pori ambalo tuna hifadhi ya dinosaur duniani, kuna sehemu, kuna hatua hiyo. Maana yake hao tayari wamekiuka mema yao na wameyakiuka kweli kweli ya Mungu yanayoruhusu na yanayotoa amri, tayari yameshatowesha uwepo wao, hawapo tena katika kuishi kwetu. Maana kuna wakati mwingine tunaweza tukawa tunazungumza, wengine wanachukulia kama ni jambo jipya ambalo haliwezi kufanyika kwa kadiri ilivyo, lakini mwisho wa siku ya Mungu yanayotenda yakishaamua jambo, maana yake hakika yatatenda. Na ndiyo maana leo tunatamani kujifunza elimu ya viumbe ikawe faida kwa wale ambao hakika wamekuwa wakisumbuka na kuhangaika juu ya habari ya kujua ukweli wao na juu ya kujua ukweli wa kuishi. Wangapi ambao tuliwahi kuwa nao kwenye somo linalohusika na viumbe? Wanyoshe mkono. Tulizungumza juu ya mengi yanayohusiana na uumbaji. Bila kuwa na elimu ya viumbe si rahisi sana kuweza kujua asili yako, na ndiyo maana imekuwa ni rahisi sana kwa wanadini kupotea katika misingi ya uhalisia wa ukawaida katika uwiano wa kufahamu machache yanayowahusu, kwa sababu wao tayari wametenganishwa na ile iliyo asili yao. Na ndio maana wanaambiwa kwamba babu anapokuwa amekufa au mama au baba anapokuwa amekufa, basi hapo ndo mwisho, hakuna maana tena ya kuendelea kumtegemea mtu wa namna hiyo, kwa sababu huyu anakuwa tayari hajui lolote linaloendelea na amekufa na hafai tena. Ambayo hayo si uhalisia. Uhalisia wote majibu yanapatikana kwenye hatua ya elimu ya viumbe. Katika elimu ya viumbe tumekuwa tukianza kuzungumza juu ya habari ya viumbe vikubwa. Ninaposema viumbe vikubwa, nadhani mtakuwa mnanielewa, kwa sababu tunapozungumza viumbe vikubwa ni vile viumbe ambavyo ndani ya viumbe hivyo kuna viumbe vingine, na si viumbe pia vidogo, navyo pia ni viumbe vikubwa. Hapa ninazungumzia kiumbe mbingu. Mbingu ni kiumbe. Mbingu ni kiumbe. Kama kuna yeyote ambaye ana dukuduku juu ya kiumbe mbingu, anaweza kasema, halafu tumpatie ushahidi wa kiisimu na wa kihistoria na wa kisayansi juu ya habari ya kiumbe mbingu. Kwa sababu tunapozungumzia ushahidi wa kisayansi, sayansi huwa ni ukweli. Tunapozungumza neno science, Science huwa ni ukweli. Yaani tunaposema kwamba kisayansi endapo itaonekana mwanamke na mwanamume wataoana, na kama wameoana na wakahusika na yale yaliyo hatua katika kuoana, maana yake watapata watoto. Hiyo ni story au ni sayansi? Ni sayansi na ni ukweli.
Sayansi.
Maana yake ni ukweli. Kwa hiyo kiumbe mbingu ndicho kiumbe kikubwa ambacho kinabeba viumbe vyote vinavyoendelea kuishi ulimwenguni. Na tulitoa tafsiri njema tu tukaeleza wazi kwamba viumbe wengi wanaishi ndani ya tumbo la mbingu. Tunapozungumzia ulimwenguni, ulimwenguni ni ndani ya tumbo la mbingu. Kwa wale ambao wanategemea kwenda mbinguni, maana kuna wakati mwingine nilikuwa nikizungumzia juu ya habari ya safari ya kwenda mbinguni kwamba hiyo safari msitegemee na haipo, kwa sababu tayari tuko wapi?
Mbinguni.
Tuko ndani ya tumbo la mbingu, ambacho ndo kiumbe kikubwa. Hicho kiumbe kimeumbwa katika mifumo gani na katika misingi gani, na kwa nini ni kiumbe kikubwa kinachoweza kubeba viumbe wengine? Je, sifa za kiumbe ni zipi? Ni zile zile tulizoambiwa kwenye sayansi au kuna zingine zimeongezeka au kupungua katika harakati za kuishi? Jawabu linakuja kwamba katika uwiano wa maandishi ya sayansi, kuna sayansi ambazo zilielezea sifa za mazingira, wao wakayataja kama viumbe. Na Mungu kabla hajafanya uwepo wa viumbe, alianza kuandaa mazingira yatakayohusika kwa ajili ya viumbe. Si kama naeleweka? Mungu kabla hajafanya uumbaji, alianza kuandaa mazingira kwa ajili ya viumbe. Nje na mbingu, nje na mbingu. Mbingu si ni kiumbe? Kuna mazingira yanayohusika kwa ajili ya kiumbe mbingu. Mbingu inakula, mbingu inapata haja zake kama walivyo viumbe wengine. Na kuna mbingu za kike na mbingu za kiume. Na mbingu huwa zinazaliana. Lakini uzalianaji wa mbingu, dada naona ameshika nani kabisa. Uzalianaji wa mbingu na viumbe kawaida huwa kuna utofauti mkubwa sana. Na ndio maana nataka muwe makini sana kwenye elimu ya viumbe, kwa sababu inaweza ikawa swali pia kwamba okay, ikiwa mbingu nayo ni kiumbe na mbingu inazaliana, sasa hivi tuna mbingu ngapi? Na tunapozungumza hayo mtakumbuka kwamba kuna baadhi ya mafundisho yanayozungumzia juu ya habari ya mbingu ngapi? Mbingu saba. Ambapo mbingu saba, katika hizo saba kuna moja ambayo haina mwenzake. Na hiyo mbingu ambayo haina mwenzake haikujukumia hatua za kwake katika uzao. Na uzaliwaji wa viumbe mbingu, uzalianaji wake huwa hautumii miaka karne kwa kadri ambavyo sisi tumekuwa tukifanya. Yaani kwa jinsi ya kwamba sisi viumbe watu, uzalianaji wetu huwa unazingatia miezi mingapi?
9.
Miezi 9. Na uishi wetu lifespan huwa tunaishi kwa miaka mingapi? Miaka 5.
70.
Inategemea, inaweza kukaa miaka mingapi?
70.
Kwa kawaida ya ukawaida wa kuishi kwa wale ambao walizingatia mema ya kuishi, huweza kuishi hata miaka 1000 kabisa. Na ninapozungumza hivyo, mpaka hivi tunapozungumza kuna watu wana miaka 200 na wanaishi. Hamjawahi kuwasikia?
Na 200 wapo.
Hamjawahi kuwasikia? Au mnahisi ni story? Kuna watu wamezingatia kuishi, hasa Wahindi.
Hapana, 200 wapo.
Wanaishi miaka mingapi? Miaka mpaka 230 ndipo mtu basi kifo kinamkumbuka, kinakuja kumchukua. Kwa tafsiri ya kawaida, tuweke kwenye tafsiri ya kawaida katika uishi wa viumbe watu kwa wakati huu tulionao kwa sasa, uwezo wa lifespan, yani maisha katika uishi, huwa ni miaka 100, ambayo ni takriban karne moja. Lakini kwa upande wa wadudu, tunapozungumzia mbu au inzi, huwa wanaishi miaka mingapi au miezi mingapi? Wangapi mna taarifa? Kuna yeyote ambaye ana taarifa ya viumbe hao wanaishi kwa muda gani?
Inzi siku 7.
Ya, ni siku 7.
Siku 7.
Huyu mzee wa baraza alishataja hapa kabisa. Inzi tulishafundisha humu ndani. Inzi, mbu wanaishi kwa muda wa siku 5 mpaka 7, ambapo mbu wa kike huwa mara nyingi anaweza kuishi siku 7, lakini wa kiume akiwa na uwezo wa kuishi siku 5 tu. Hata mbu vivyo hivyo, ambapo katika uzalianaji wao Wao pia huwa wana bahati kwamba wao uzalianaji wao pia wanazaliana kwa wingi, ambapo nishawapatia sayansi ya tafsiri ya hatua ya mbu kwamba wao wanapokuwa wametaga mayai hawana time ya kuyaangua. Yaani sio sayansi kwao kwamba kitaga mayai ayarudie akaangue. Akishataga mayai vile vitoto vya mbu vinajiangua vyenyewe, ndio vinaanza kwenda kutafuta mazingira kwa ajili ya malishe. Si kama naeleweka? Mlishawahi kusikia hilo jambo au ni geni pia? Geni hata Google ndugu zangu. Najua Google niliwaambia wenye smartphone jamani, mna shule, mna vyuo, mnatembea navyo mkononi ila hamsomi.
Tumesoma shuleni kwamba kweli mbwa halali mayai akitaga, ndio maana kwenye vifuu kwenye nini tukawa tunaambiwa tuchome mazingira kwa ajili wasizaliane.
Yeah. Yeah, ndo hayo hayo sasa. Yes. Mama mbu akisha kuwa ametaga mayai harudi. Yaani mbu kutana na mwanawe, labda wanakutana kwenye malishe. Wanaenda kutafuta riziki, ndio wanakutania huko. Ila kusema kwamba mwanangu mimi ndio mwenyewe kabisa nimekuzaa, hiyo sio shida yake. Kwa nini? Kwa sababu hata uishi wao wanaishi kwa muda wa siku ngapi?
7
Siku 5 mpaka 7.
5 mpaka 7
mpaka 7.
Lakini sisi viumbe watu tunakaa kwa siku ngapi? Miaka 100. Lakini kwa mbwa pia wana miaka yao, wengine mpaka miaka 20, wengine miaka 25. Kwa viumbe nyoka wana miaka yao, wengine mpaka miaka 25 mpaka miaka 50 nyoka wanaishi. Lakini vivyo hivyo kuna baadhi ya viumbe vingine vina uishi ambao hautathminiki katika uwiano wa viumbe kawaida, lakini wao wanatumia nini? Nisema viumbe mbingu uishi wao wanatumia nini?
Zama.
Zama. Tunaposema zamani, watu hawajui zamani ni miaka mingapi. Zamani ni miaka mingi sana. Japo wanasema zamani sana tulikuwa tukiwa wadogo, kumbe hajui maana ya zamani ni nini. Kwa kuna zama na zamani, zamani. Yaani zamani ni zaidi ya zama. Zama zinapokuwa zimefikia seti fulani ndio huwa wanasema zamani. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya zama na zamani. Maana kuna wengine unapozungumza haya wanajiuliza, masomo yanakuwa magumu ila mazuri, ya kwa sababu mbingu kama ni kiumbe na kama kiumbe mbingu kimejukumia yanayo yakihusu, maana yake wao hata katika uzalianaji wao wanazaliana kwa zama. Kuna uwiano wa kiumbe mbingu sasa zimetimia 7, na wakati mwingine zinapokuwa zimeongezeka huwa kuna hatua inajitokeza katika kuishi kwetu, na hiyo hatua inapojitokeza katika kuishi kwetu huwa kuna machache ambayo tunayabaini na tunayaona kabisa katika dunia yetu, tunayaona kabisa katika ulimwengu wetu, tunagundua wazi kuna jambo limetendeka katika hatua za kuishi. Na moja kati ya hayo mambo ni jambo gani? Wangapi mlishawahi kushuhudia kupatwa kwa jua na mwezi, ambapo huwa tunapata usiku mara ngapi? Usiku mara mbili.
Mara mbili
Pale kuna hatua zinakuwa zinafanyika za viumbe vikubwa katika kuishi duniani. Tumezungumza juu ya habari ya mbingu na uishi wake na uzalianaji wake na hatua za maisha ambayo wamekuwa wakiyaendea, lakini vivyo hivyo itoshe kujua wazi kwamba mbingu nazo huwa zinakula. Mbingu zinakula, mbingu zinakunywa, na baadhi ya haja zake ni faida kwa sisi tulio ndani ya nini?
ya tumbo la mbingu.
ya tumbo la mbingu
Baadhi ya haja za nani?
La mbingu.
Wakati nikifundisha hivyo niliwaambia kwamba jamani, unapoona mvua inanyesha pengine mbingu imekojoa. Watu wakasema, mfalme, hivi ni kweli? Niwaambieni jambo jepesi na jema na zuri kabisa. Pana baadhi ya watu wamekuwa wakiwashukuru viumbe wakihisi wanamshukuru Mungu. Na ndiyo maana unaweza kukuta kwamba inafika hatua sisi kama viumbe ndani yetu tuna viumbe wengine, na hao viumbe wengine walio ndani yetu ni viumbe wadogo wadogo ambao tunaweza tukawahimili, na wako wengi tu kwa kadri ya kutosha. Wakati mwingine hapo nyuma, kipindi enzi za bibi na babu zetu toka mwanzo wa kuishi na nyakati kabla ya biashara ya utumwa, kabla ya dini, ilikuwa kuna uwiano kwamba endapo mvua inakuwa haijanyesha walikuwa wanafanya nini? Matambiko.
Matambiko.
Matambiko ya kuita nini?
Mvua.
Mvua. Ilikuwa inanyesha, ilikuwa hainyeshi.
ilikuwa inanyesha.
Walikuwa wanatumia vitu vingi tofauti tofauti, wakitumia ngoma pamoja na baadhi ya kafara ndogo ndogo kama kondoo, mbuzi na baadhi ya wanyama safi ambao walikuwa wakitumika kama Kafara. Na wakirudi wanarudi mvua inanyesha. Haya, kilichokuwa kinafanyika ni kitu gani? Ni sawasawa na wewe leo uache kula, uache kunywa, hali ya kuwa haujafunga na hauna manuizi yoyote ya mfungo wa wazee, halafu wewe umeacha kula, umeacha kunywa na fedha hauna. Unajua kinachoendelea kwenye kuishi kwako? Maana yake tumbo wale viumbe wanaanza kufanya tumbo linaunguruma, pengine wanapiga ngoma. Wanasubiri sasa huyu adondoshe chochote tumboni na si tuishi. Lakini wao hawajui kama ni wewe. Wao wanajua ukisha kula sasa ukanywa na maji, unasikia viumbe wanapita kwa sauti nyepesi, sio mungurumo tena. Halafu wanasema asante Mungu. Kumbe uliyekula ni wewe. Yaani kula umekula wewe, alafu wao wanamshukuru Mungu. Si kama naeleweka? Kwa vivyo hivyo katika mbingu ni hivyo hivyo kwamba da alo mbingu imetutii. Lakini kwa sisi ambao tunafahamu elimu ya viumbe, tunafahamu kwamba katika kuishi kwetu tuko ndani ya tumbo la mbingu. Kwa baadhi ya haja za mbingu, maana tukipiga piga ngoma pengine mbingu inaona hapa kuna jambo hapa. Inaamua kudondosha baadhi ya hatua, na sisi tunakuwa faida kwa upande wetu. Na sisi tunakuwa tumeenda katika manuizi ya hatua hiyo hiyo, kwamba sisi hatua yetu kuna ukame, tunaomba ikikupendeza basi mvua ipatikane. Tunamuomba Mungu kupitia nini? Kiumbe mbingu. Na mbingu inatii. Kwa nini iwezekane hivyo? Iweze kutii hali ya kuwa yenyewe pengine haiwezi kupata usikivu wa viumbe sisi wadogo wadogo? Ni kwa sababu ya hatua na ajizi ya maagano toka mwanzo wa kuishi juu ya habari ya viumbe.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.